Kwanza nafurahi kuwa na wewe kuniitikia wito wangu. Mimi nataka tu nikwambie ukweli. Kendi, mimi nakupenda. Nimeanza kukufuatilia kwa muda mrefu sana Kendi. Yaani unanivuruga, yani mara nyingi ukizungumza na watu hapa yani mpaka nimefika stage nikawa yani mpaka na wivu sasa. Yaani nimeshindwa yani kujizuia hisia zangu. Ikabidi tu nikwambie ukweli. Nakupenda. Yaani ikiwezekanika nataka nikuoe kabisa, sitaki nikuchezee Kendi. Yaani ni mwanamke ambaye nakupenda sana.
Hapana, kwa kweli nashukuru, lakini mimi na wewe naomba tubaki kuwa marafiki.
Marafiki?
Sidhani kama kuna haja ya sisi kuingiza upendo kati yetu. Unajua nini? Ukiingiza mapenzi kwenye urafiki ndo mwanzo wa matatizo. Hiyo sumu unayoingiza itakutafuna taratibu.
Nikwambie kitu kimoja. Wanasema safari moja huanzisha nyingine. Umeona? Mimi sitaki nikuchezee. Nataka nikuoe kabisa. Ushanielewa? Sitaki kukuchezea kabisa. Na we pia umri wa kusubiri. Ushaelewa? Nafasi uliyokuwa nayo sasa hivi, baadaye hiyo nafasi huwezi kuipata, na ikiwezekana baadaye ukaja kujutia kabisa.
Kwa hiyo mimi sipendi yatokee matatizo kati yetu. Ndio maana mimi napenda tubaki kama marafiki.
Sawa. Katai, labda maybe nimekukurupua tu, ulikuwa hujajipanga. Najua mbele ya safari unaweza kanipa majibu yaliyoko sahihi. Mimi bado sijakata tamaa. Umeona? Unajua mwanamke mara nyingi ukimwambia siku hiyo hawezi kuelewa, ila na imani utanielewa tu. Yaani utanielewa kabisa.
Sipendi uendelee kufikiria hicho unachokiwaza. Hiyo ni sumu ambayo itakutafuna taratibu.
Ah, baby. Kwanza siku ya leo nina furaha sana kwa sababu kwanza naomba unisamehe kwa kuwa nimekuchelewesha. Si unajua tena ugumu wa safari na foleni za hapa na pale. So nisamehe sana. Uko sawa?
Siwezi kukasirika.
Eh. Siku ya leo baby nina furaha sana. Yaani nina furaha kupita kiasi. Kwa sababu kitu ambacho umenifurahisha ni ile surprise ambayo umeamua kunifanyia siku ya birthday yako ambayo ni siku ya kesho. Lakini pia kitu kingine ambacho umenifurahisha zaidi ni kuniambia kwamba mdogo wako wa mwisho kutoka Moshi, sijui Kishumundu, sijui wapi atakuwepo, ambaye nilikuwa naishia kumuona kwenye picha tu, lakini pia unampenda sana.
Yeah.
Mimi pia nitafurahi kwa sababu ni mtu ambaye unamuelezeaga, unampa sifa nyingi na aha. Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ni kwamba na kunihuzunisha ni kwamba nimefikiria nikasema kwa nini Kendi hukuniambia mapema kwamba birthday yako ni siku ya kesho? Lakini baadaye nikaja kufikiria nikaona kwamba hii ni surprise. Surprise huwa hatuongei mapema. Nikasema wow, sawa. Na mimi kuna kitu ambacho nataka nikufanyie kama mpenzi wangu. Ila kitu ambacho umenihuzunisha kwamba kwa nini party yako hutaki watu wawe wengi, unataka wawe watu kuanzia 6, 5, mwisho 10. Hujataka ndugu jamaa na marafiki. Why?
Baby, nadhani unanijua. Mimi huwa napenda mambo yangu. Sipendi mambo makubwa sana. Mimi ningependa iwe tu private, watu wachache.
Huh?
To enjoy. Watu wengi sio kwamba ndo kuenjoy.
Ngoja nikwambie kitu. Sahihi Kendi. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi kama Benja nafahamika na watu wengi. Watu wengi wananijua, ndugu jamaa na marafiki. Sasa basi, ni muda mwafaka ambao rafiki zangu ambao nawapa sifa zako kwao kwamba mpenzi wangu mimi yuko hivi, yuko hivi, kwa sababu wanasema kizuri chako jisifie mwenyewe.
Kwamba kwa marafiki zangu mimi nikikaa nao, jamani, mimi nina chombo, mimi nina mtoto. Sasa marafiki zangu kesho ni muda mwafaka wewe kukuona. Umeelewa? Sasa mimi nimeshaalika. Kama utachukia, utakasirika, utaninunia, mimi marafiki zangu nishaalika. Watakuwepo wengi tu wa kutosha. Lakini sina maana kwamba nitajaza lori zima ni wamwage kwenye birthday yako. Hapana. Kuanzia 10, 15 mpaka 20 hao watakuwepo. Maana yake hapo nazungumzia kuna wengine kutoka Mbeya, ndugu zangu. Hapo atakayekuwa amekosekana ni bibi yangu ambaye ni Mama Peres. Lakini mdogo wangu Obed Eliud Nasho, hao watakuwepo. Mpaka mjomba wangu mjomba Peres, hao watakuwepo wote. Kwa sababu ni siku special ambayo naweza kukufanyia kitu kama nilivyokuambia na surprise yako mama. Eh?
It's okay baby, lakini ni hicho nilichokuambia tu. Sidhani kama umenifikiria vibaya. Kwa hiyo ruksa kualika. I hope nitaenjoy.
Binafsi napenda uenjoy mama.
Na uliniambia una surprise yangu.
Zaidi.
Naisubiria kwa hamu sana siku ya kesho.
Cheers baby. Cheers. Nini sasa nini?
Unanifanya nazidi kukupenda.
Kitu kingine ambacho napenda, nakupenda pia baby. Kile ambacho napenda kutoka kwako. Hauna ahadi za uongo. Una ahadi za ukweli. Unajua mabinti wengi hapa mjini waongo waongo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi napenda mtu ambaye tunaelewana, unajua hata kama ikifikia hatua ya ndoa, kama mnaelewana, maana ni chaguo sahihi. Umeelewa? Lakini kama hamwezi kuelewana, maana yake hakuna mahusiano, hakuna ndoa. Si ndio? Sasa unasemaje baby?
Sina la kusema.
Nakupenda.
Thank you.
Nakupenda. Lakini leo changanya sasa.
Nakupenda.
Kunywa hii, mimi nakunywa hii. Ah, twende baby. Onja kidogo.
No, unataka nife?
Nini? Kwa no, onja kidogo baby, onja kidogo.
Hapana.
Eh, yes. Wow.
Baby, chungu.
Na
Hapana.
Kwambie kitu. Umeona hiki kinywaji? Hiki kinywaji kina gharama kubwa sana. Kwa mtu ambaye anakijua, anajua hii Captain Morgan. Hiki ni kinywaji ambacho kina historia ya dunia. Huyu bwana ndo mtu ambaye alianzisha kampuni ya kutengeneza vinywaji, lakini pia alianza mdogo mdogo sana. Baada ya kufariki, watoto wake vizazi na vizazi vikalisi kampuni. Kwa hiyo ni kinywaji.